Kwanza nitishi chochote. So Harmonize tu, hata Diamond. Harmonize ni mdogo wangu, usiongope na vyeni anavyovivaa, sijui vitu gani, vitu gani vyeni vya Magomeni hivyo, usiongopewe na hivyo vitu. Mimi nimeimba nyie mmependa sali zinachezwaje? Kibega wanachezaje?
Mimi nataka tuzungumzie pia kuna platform za muziki mbalimbali ambazo tukifuatilia baadhi ya ngoma zenu. Kipindi cha nyuma ilikuwa inatokea tukifuatilia ngoma zenu kwenye hizo platform inakuja picha ya Harmonize. Hiyo kitu kidogo iliwapa watu tata kidogo na kujiuliza kuna nini kati yako wewe na kati yenu labda na Harmonize. Pengine labda ni mchongo tu wa kipesa pale au kuna makubaliano yoyote.
Harmonize ni mdogo wetu. Picha linaanzia hapo. Ni mdogo wetu. Mafanikio yake hatufanyi sisi tukawa sisi tumuogope. Hata mimi mwenyewe naweza nikawa Konde Gang, Makomando Gang. Naweza nikawa, yani naamini kuanzia sasa hivi hapa ninavyoongea na hata msikilizaji, hata mfuatiliaji wa media hii, yani mimi hapa sasa hivi naweza nikawa more than Harmonize. Harmonize hamna chochote alichotuzidi, yani ni utundu tu, yani utundu tundu wake tu.
Freddy, hembu Freddy, Harmonize ni mtu mkubwa sana kibongo bongo hapa.
Harmonize mimi kaja kwangu nyumbani kwangu mimi ninapoishi mimi, kaja na mtu. Huyo mtu ndo mwanangu, Harmonize sio mwanangu. Kaja kanifata mimi Makomando Fred Wayne. Sawa, si usisahau pia sisi tumetoka kipindi ambacho hamna digital platform. Kwa
Kwa hata hiyo tunaizungumzia kwamba Harmonize hatumjui kuwa Harmonize.
yani Harmonize ndo anatoka, yani kaja. Kwanza nitishi chochote. So Harmonize tu, hata Diamond anitishi chochote.
Freddy bwana.
No, mimi siogopi unachokiogopa wewe. Yani mimi ni Fred Wayne Makomando. Fata Google kitu tunachokifanya sisi, hakuna msanii yote Tanzania anaweza kukifanya. Msami alikuwa anajaribu kukifanya. Hata bosi naye alimwambia, no mzee, hao hawawezi.
Okay, tumalizie sasa la Harmonize, ha? Ikawaje sasa baada ya hapo?
Harmonize kuna nyimbo yetu moja tumepost kwenye Instagram. Yani kwenye Instagram, kwenye digital platform zote tumeposti kwenye, lakini ukienda kwenye Audiomack ukisearch wimbo wetu unaitwa Kiuno, itakuja picha ya Harmonize. Inatakiwa yeye Harmonize pia ajue watu wake wanaofanya zile digital platform wajue nini wanakifanya, isije baadaye ikaleta shida na kesi. Sawa? Si kuna watu wanatafuta wimbo wetu Kiuno, afu inakuja picha ya Harmonize. Harmonize ni uno, sisi kiuno. Vinaingiliana vipi? Uno na kiuno. Tulimfuata hadi nani meneja yake huyu? Nani huyu? Mjerumani tulimfuata tukiwa Movenpick. Tukamwambia, men, sisi hatupendagi shari. Ndio sifa ya komando. Yaani mpaka tunajiita makomando kwamba tumefuata principle kwamba komando anatakiwaje, komando ana haso atafanikiwa. Komando anafanya hivi atafanikiwa. Komando ataonekana mbele ya watu wengine ambao wanataka kukata tamaa, atawainua kupitia yule, kwa sababu mimi ni binadamu kama wewe unavyonioji. Sawa. Kumfuata meneja wa Harmonize ilikuwa ni heshima kubwa sana. Umeelewa? Kwamba hatutaki kuvuka mipaka. Though mimi Harmonize ni mdogo wangu.
Kwa ikawaje sasa?
Yaani Harmonize ni mdogo wangu, usiongope na vyeni anavyovivaa, sijui vitu gani, vitu gani vyeni vya Magomeni hivyo, usiongopewe na hivyo vitu. Harmonize mimi ni mdogo wangu. Hata sasa hivi Harmonize, Country Boy, mimi kakangu ni Young Dee. Kakangu ni Young Dee.
Kwa nini Young Dee kakako?
Ni Young Dee kwa sababu kanifundisha kila kitu ninachokifanya. Young Dee kaiti, si hatujui hata tujui tunatobolea wapi. Young Dee hivi we new generation. Young Dee. Young Dee ni the best. Kakutwa na mikasa mingapi? Why Young Dee the best? Kwa hiyo usiniambie kuhusu Harmonize. Diamond anatuzidi hela. Diamond anatuzidi hela. Hatuzidi talent. Diamond anatuzidi hela tu. Hata mimi nikizipata hela zilikuwa nazo yeye, mimi nakuwa the best more than yeye. Kumuita Innoss'B, kufanya collab, si kufanya na nini? Inawezekana hicho kitu.
Hicho ndio kitu katuzidi na appreciate, nasema da, natakiwa nikitafute hicho kitu sasa. Hiyo Harmonize, hii. Harmonize hata Diamond yenyewe unaweza kukuta hata shtuki kuhusu Harmonize. Ah, Rayvanny. Sasa Rayvanny da mwanangu na story kubwa sana kwenye game ya Bongo Flava. Rayvanny aimbi. Kuna siku tulikuwa naye Mwanza. Tuko Mwanza kwenye show. Show kubwa. Rayvanny anaondoka kama super nyota. Hiki ni kama kibonzo. Tumefika pale pap, tuko kwenye room. Rayvanny chizi kuchana sasa, ndo hapo hapo ndo freestyle. Anaongea freestyle nyingi. Tuko na nani huyu dogo nani huyu msanii wa Mwanza nani huyu da alimba nyimbo na Lina nani huyu kaimba nyimbo na Lina. Na Lina wako darajani.
Linux. Nani Renex?
So next no wa Mwanza.
Aliimba na Marioo.
Da itakuwa shida.
Okay, tulimalize.
Nitaikumbuka nitakwambia. Sasa yule jamaa akawa anataka kubato, anamchallenge nani? Rayvanny. Tuko chumbani, chumba changu mimi, Rayvanny yuko, yani Rayvanny tuko naye ndani chumbani. Rayvanny huyo nani huyo? Sajna.
Sajina ya.
Sajna tuko naye room. Kuna mambo yetu tulikuwa tunafanya. Sawa? He. Sasa kaukanyaga muziki wa Rayvanny. Rayvanny ana kiu ya kutoka. Wacha mchana yule jamaa mchana. Mwana kama ndi kamtia kofi. Mbona unampiga mwana? Mbona hivyo? Rayvanny analia maskini. Wewe. Hii ndo maana kubwa inaitwa game. Da jamaa aliongea, yani Rayvanny alimind sana. Kwamba no, relax, sawa, poa, fresh, umefanya kitu kizuri. Twende mbele. Yeah.
Okay, tumalizie la mwisho Freddy. Okay. Watu watamani kujua Makomando sasa hivi iko vipi na tuwape nafasi pia labda ya kuzungumza na watu ambao of course wanaofuatilia zaidi.
Kuhusu makomando jamani. Si unaona kwenye vita ya nini? Ukraine na Russia. Hapa haihesabiki mjeshi. Komando ndo anatakiwa. Sisi makomando da, tuko vitani muda wote. Yani muda wote sisi tuko vitani. Yani muda wote ukiniona mimi niko vitani na nakiamsha ile ile unavyojua wewe. Ukimwona Muki peke yake anaamsha. Mimi peke yangu. Sisi hata birthday. Jamani birthday nimekualika. Ukisema tu makomando piteni mbele, tunaharibu shughuli. Steve Nyerere ndo alituambia hicho kitu. Yani nyinyi yani sio hata kualikwa nyinyi. Hata birthday. Ilikuwa birthday moja ya dada mmoja anaitwa Ledina. Ndio yani hivyo vitu watu wanatupa. Lakini pia ndo karakta yetu. Hata mimi hapa sasa hivi siwezi kuimba nyimbo baby nimezama, no, mimi nitaimba na kupeleka huko twende tukacheze. Yeah.
Freddy, wewe tumalize la kwa mwisho.
Yeah. I really love kwa mashabiki ambao wananisupport mpaka dakika hii, wanatusupport Makomando mpaka dakika hii. Najua mashabiki zetu hawezi kuwa mashabiki wa watu wengine. Makomando is the best, best more than. Wakitokea watu mimi nitakuja nitasema mwenyewe.
Tuty TV.
Tuty TV. Nitakuja nitazungumza, nitasema da kuna madogo yani we wananiumiza kichwa, lakini no. Zungumza Diamond sijui nani wote watu Nature, Juma Nature alikuja akatuambia sisi wenye alitufuata akatuambia bwana show yetu sisi ya kwanza, unaambia Makomando ni noma. Yani hatari. Ipo YouTube, nenda kaitafute, ipo Makomando Mwanza. Alituambia, na kipindi anachotuambia, imagine kipindi anachotuambia sisi hatuwazi hicho kitu anachotuambia. Yani alichosema sisi tukachukulia. Sisi tunataka watu tu waimbe tu.
Imenyoka. Freddy wewe nimenyoka sana hiyo mzee wangu. Eh bwana, basi kama kawa zi dakika za kuenjoy na wewe nimemaliza na Freddy Wine. Of course, Dar es Salaam Tanzania, tulikuwa Sinza. Hii ni Tuty TV, don't forget to subscribe. Ciao.